And welcome back to Obinna TV Updates. Of course, guys, I'm here with the one and only Happiness. Tumezunguka, tumezunguka leo. I remember she came tukapatana and the whole makeover. My director unaweza wapeleka tu pole pole from the hair, you see, aliwekewa the gel, the dress. Kwanza ilikuwa bei, guys, this dress. And the shoes. I still love the shoes. I love everything, like every detail. And nitawekea picha yake hapa when we were meeting, and right now there's a totally big transformation and difference. Acha nataka tu tupige story kidogo. Tumeona amepatana pale na crush wake. They've had like a date together, a lunch, dinner, hapo katikati together. Wacha tuambie ilikuwaje. Hi.
Hi, niko poa.
Ukoaje? Uh-huh. Finally, how was the feeling wewe pale kuona Obinna? We saw you cry.
Hey, it was woo, yani nilifeel like ni kama body nilifeel ina shake, sijui hata nilifeel nini. Hey, we, ilikuwa first time meeting your crush.
It's your first time.
Hey, it was a big thing.
Because we've seen your videos ukiroll kwa matope, nyumba yako ukieka pale picha za Obinna.
Yes.
But the way, when did you start crushing on him? Like, kasema tu huyu nikimpata.
By the way, kumjua nilimjua back in Kiss.
Which year was that?
Ni hapo ndo hey, siwezi kumbuka, ni kitambo. Sister yangu hata ndiye alikuwa anapenda kusikiza Kiss hiyo time.
Kitambo.
So nikaanza pia mimi kumsikiza that day nini. So kufika huku mbele mbele nika Obinna Show live. So ndo nilikuwa napenda kuwatch hiyo Obinna Show live. The more venye anaongea na feel tu like, ai, mbona kuna kakitu.
This is the guy.
This is the guy.
Aha, tukaona ukafanya ma videos, ulizifanya for how long ndio mpatane na yeye?
Ah. Sasa ni almost one year plus.
For 1 year plus, huku ume give up?
Siku give up. Finally.
Guys, kujituma, never give up.
Yeah.
Unaona mrembo amejituma for 1 year plus akitafuta his crush na finally leo wamepatana. Aha. When did you uliona lini? Because I saw it on internet Obinna akisema he's ready for to meet you. Maybe we ulipata hii ujumbe lini? Who called you? Maybe the PA ama nani?
Yeah, pia ndiye alinicall.
Aha, akakwambia?
Yeah. Ndiye akaniambia like, kwanza alinipigia siku ya kwanza akaniambia wacha na kucall.
Aha.
Kufika jioni nikafeel mbona hujanicall tena? Nikarudi nikamcall back nikamuuliza like rada, akaniambia wamesema kesho.
Aha.
So kesho yake ikafika tena tukakuwa hivi hivyo, akaniambia imesema kesho hiyo ingine juu alikuwa busy.
Oh yeah.
Na hiyo kesho ingine finally ndo leo.
Finally leo simu pale nimekuweka na masimu asubuhi tukapatana ukatengenezwa.
Yeah.
Maybe did you expect Obinna atakutengeneza before mpatane?
Siku expect.
Aha.
Yeah, hiyo imekuwa big surprise.
Aha.
Yeah, na nimefurahi.
When ulikuwa pale kwa salon umesikia unatengenezewa nywele, makucha, nini ndio upatane na Obinna, ulifeelaje?
Nilikuwa na feel like, hey, nilikuwa na feel tu butterflies zilikuwa zinapita kwa tumbo juu. First time, by the way, hii ni first time makeup, sijaifanya makeup.
Oh.
First time nails, sijaiweka nails.
Kwanza by the because of time hakufanyiwa like that serious makeup. As you can see, it was just a touch up.
Okay.
Juu time pia ilikuwa imeenda, ilikuwa tu maybe the eyebrows and a small powder. Next time tutafanya full makeup. Now that umeshamalizana, you ready, the dress, the shoes, the hair, ndio huyu wewe umekaa ukaona Obinna. Ile kilio ilikuwa ya kweli?
Yeah, yani nile nilifeel hiyo happiness ilikuwa kilio ya kulia ati nalia, ilikuwa the happiness nimemuona, yani this is the day nimeona someone, hey, hey, it was magic. Nilifeel kama ni naota. This.
Maybe when you met Obinna, of course, mtu anakuanga na like something anataka kuambia mtu akipatana. Maybe did you get a chance like kupiga na story na kuambia one thing yenye imekuwa ikikusumbua?
Yeah, nimemwambia.
Oh.
Yeah, kuna ke nimemwambia.
Guys, watch the previous video.
Yeah. Kuna ke nimemwambia na nimesikia akisema hapo mwisho. So si mbaya.
So like I was there, I was shooting na you mentioned about kazi. Maybe just to emphasize pia kwa hii video, ni kazi gani sana unaweza fanya mtu akikupea unasema, ah, hii nako mkinipea nitafanya na roho yangu yote?
Kama kuserve kwa yani job za hoteli hivi, serving ni hiyo na kuanga good at.
Oh yeah, so guys, Make sure wenye uko na hoteli, like make sure you hit up in case
You wanna be hostess.
you want our hostess and stuff. So far so good. What have you felt? Kuna change umefeel kwa maisha yako now that you've met your crush who is most of the people's mentor kwa hii industry?
Yeah, nimefeel ka change tu. Yani nimeshindwa kuexplain. Nimeshindwa kuexplain. Sasa niko confused, yani siamini. I'm still confused. Sahii siwezi hata explain sana. Yeah.
And now that tunajua ushapatana na your crush, maybe is the crush still on? Did you talk about the crushing part?
Tujaongea bado, ni ile
I'm just saying, ukipata chance.
sijaitumia vizuri.
Hujaitumia vizuri.
Nika sijaitumia vizuri. Ni ile amekuwa na haraka. So but I hope bado tutakuwa na
Because by the Obinna has always been mentioning about anatafuta baby boy.
yeah.
Muluya.
Ndio hiyo Mluya. I'm ready, niliwaambia I'm ready to give Obinna baby boy. Ndo huyu mimi niko ready kumpatia that ka baby boy. Unajua yeye ako na 5, mimi niko na 5. So tunaanza tukiwa draw. Tunaongeza kamoja ka baby boy, tunafunga.
Wait, uko na 5?
Yeah, I have 5 kids.
Mbona ukai?
Senye ni vile wa hehe wako nilianza mapema hii vitu, but ni life.
Unakaa mwenye uko na kamoja hivi. Ulianza mapema?
So one time by the way naweza taka kuenda Obinna Show ni try tu kuongelesha. Kuna some other parents wanakuanga wakali kwa watoto wao. So hiyo ndo kitu most inafanyanga watoto wana behave hivyo. Mtoto anaanza kuzaa mapema. So hiyo ndio kuna kitu nilikuwa nataka kuingia Obinna Show, at least niambie watu hiyo mambo ya wazazi, at least nipate ku advice young ladies hapo hivyo.
Hebu pause.
Alafu kwanza parents, mi sana sana naangalia about parents. Juu parents kama mi, my parents ndio walifanya nikafall nikakuwa hivi, nikafika hapo penye niko.
Oh yeah.
So at least niongeleshe wazazi waache kuwa hivyo. Usiwe kuwa hii, usikuwe mkali kwa mtoto. Juu mambo ya kuwa mkali kwa mtoto ndo mtoto anafanya vitu zingine, unatoroka mpaka nyumbani. Nitoroka kwetu nikuwa 14 years. So nilianza life at 14 mpaka sai. Yeah.
Yeah, that's quite touching. Parents, can you, I think wanafaa wakuwe their children's best friend, si ndio?
Yeah.
Then wakuwe open. Wazazi pia kidogo wanafinyia watoto sana.
Yeah, wazazi wanafinyia watoto, that's why watoto wanaenda some other direction. Oh, yeah.
Yeah. So I think tunafaa tukue tu na interview nzuri mi na wewe will organize. Kwa saizi ilikuwa ya data, tutaki kuspoil the mood.
Okay. Yeah.
Ambia Obinna kitu.
Obinna, I love you and I love you and I love you.
Basi kama bosi.
But, yeah, but nimeenjoy the date. Wow, the date was so mwah, I love it.
Wewe. Huyu ni crush yangu unasema hivi.
Ah, guys, you've heard it. She has enjoyed every bit of the date. Tumekuwa na yeye hadi bosi amekuja, bosi ashaenda, but she's still here. So mdosi, mrembo amefurahia, fanya kitu. Amesema she
Mwambie sasa apige hesabu zake aone kama huyo kijana anakuja ama akuji.
Amesikia. So guys, that was One on One with Happiness. I will do another interview of a life story. Of course, she has a touching story at 23 with 5 kids. Hey, unafaa tukae chini tujue what happened and why did it happen. So keep it locked at Obinna TV Up Next, guys. Till next time, bye bye.